Kwa mara nyingine tena bado tupo katika kitongoji cha MBAGARA Magenge 20, tunazungumza na mashabiki wa Simba pamoja na mashabiki wa Yanga African baada ya mchezo kutamatika kule Manungu mkoani Morogoro, Simba dhidi ya Mtibwa Sugar, baada ya Simba kuweza kupata mabao matatu kuweza kufikisha alama 57 katika michezo 24. Nyuma yangu nipo na wadau wa soka la Tanzania, tunazungumza michezo hii miwili mitatu baada ya Simba kushinda hii leo na Simba kuelekea kimataifa, kadhalika Yanga pia kesho wanaingia dimbani na vile vile wanaenda kimataifa. Nazungumza nao hapa kupeana kubadilishana mawazo. Faza, habari za uzima?
Mimi nashukuru bwana, niko poa kabisa.
Anayekutazama hivi sasa nahitaji kukufahamu, jina lako unaitwa nani?
Mimi majina yangu matatu naitwa Yusufu Musa Ngayonga, maarufu Ngayonga.
We ni mpenzi na mshabiki wa timu gani?
Mimi mnyama.
Mnyama.
Kabisa tu.
Leo Simba imeshinda mabao matatu. Gianni Otto Baleke anashinda hat-trick yake ya kwanza katika dimba la Manungu mkoani Morogoro. Mchezo kwanza uliutazama vipi?
Ile mchezo wa leo sikutizama, nimeusikiliza, lakini kidogo kwenye roho yangu nimefurahi. Kwanza kwa kupata pointi tatu muhimu. Kisha manake tunajiwinda na klabu bingwa. Kwanza natakia kila laheri na waombea wachezaji wawe na afya njema. Mchezaji wetu leo mzuri bwana Bwana Baleke kafanya vitu.
Baleke.
Aya, ndugu yangu naye leo hakupata kadi, maana leo alijilinda kidogo, hakupata kadi.
Nani?
Nani huyu?
Kanuti.
Kanuti. Hilo nalo mimi nashukuru.
Kwa spidi hii ya Simba inatoa chachu kufanya vizuri mchezo wake dhidi ya Horoya katika uwanja Benjamin William Mkapa.
Bado ongeze juhudi, sijalizika na pale walipofikia.
Kwa hiyo Simba bado uwezo wake unasuasua.
Hapana, hausuisui, ndio mpira. Leo unakuwa hivi, kesho unakuwa hivi. Liverpool alimpiga mtu goli 5 Manchester juzi.
Saba.
Goli 7. Lakini Manchester naye akaja akampiga mtu goli 4.
Na leo Liverpool kafungwa.
Na leo Liverpool kafungwa goli 1 tena timu dhaifu tu. Ni mpira ulivyo.
Maana yako nini kusema hivyo?
Ni mpira tu. Manake nikisema Simba mbaya nitakuwa najidanganya. Maana anacheza klabu bingwa. Wale wazuri wanasema wazuri wanacheza shirikisho. Sisi wabaya tuko klabu bingwa.
Wanasema mashabiki wa Yanga kwamba Mtibwa leo ilikuwa dhufu la hali. Mtibwa ni ya kawaida baada ya kufiwa na mchezaji wao Idi Mobi, huenda ikawa wapo kwenye huzuni.
Hapana, wako 30 wachezaji wale. Kazidiwa tu mpira.
Wamezidiwa.
Simba iko vizuri.
Mchezo wa kwanza katika uwanja wa Taifa mlishinda goli 5. Leo mmeshinda goli 3, goli 8. Hii inakupa uhamasishaji gani kuelekea katika mchezo unaofuata?
Juhudi ziendelee.
Juhudi ziendelee.
Ziendelee juhudi.
Miongoni mwa wachezaji 11 ama kikosi chote cha Simba, mchezaji gani labda ungependa labda siku ya kucheza wewe na Horoya nani aanze kule mbele? Gianni Otto Baleke, Moses Phiri pamoja na John Raphael Bocco.
Atakavyoona kocha anafaa, wote wazuri. Atakaona refa kocha leo akae huyu basi akae yule, atakaye leo akae huyu akae huyu. Lakini Simba yote mzuri, kila atakayekaa.
Tunaiona Simba kufuka hatua hii ya kwenda robo finali?
Kabisa. Kabisa.
Bila kupepesa macho.
Bila kupepesa macho Simba Bila kuongea unafiki Simba itafika.
Bila kuongea unafiki. Simba inafika.
Inafika robo finali.
Jirani yako Yanga?
Naye atafika, namtakia kila la heri kwa sababu wote tuko Tanzania. Hatuko kwenye ligi ya nyumbani, tuko ligi ya ugenini. Mimi namtakia kila la heri naye afike tulipofika sisi.
Hiyo kila heri yako imetoka moyoni ama kiuzandiki?
Ndio kawaida yangu kabisa, sinaga hilo mimi.
Au upepesi maneno?
Upepesi maneno. Na kila siku ndio neno langu nasema hilo hilo.
Mungu, mimi naitwa Mohamed Bakari. Niko MBAGARA, Dar es Salaam.
Uso wako na taswira inatoa dhahiri wa shahiri kwamba una bashasha, una furaha ndani yake. Furaha hii inachakizwa kutokana na ushindi wa hii leo?
Sana sana sana, sababu mi wekundu wa Msimbazi, Simba Sports Club. Nashukuru timu imefanya vizuri, imeshinda. Alhamdulillah.
Simba leo wapi imekufurahisha zaidi?
Uchezaji wa leo Simba wameacha uvivu, wamecheza mpira unavyotakiwa na wameshinda vizuri. Sema mimi na malalamiko kidogo.
Malalamiko kutoka wapi?
Kutoka kwa viongozi wa Simba. No. Timu inacheza lakini sielewi uchezaji wake.
Timu inacheza lakini huielewi uchezaji wake.
Naam.
Kwenye maana ipi labda?
Yaani wachezaji wako slow sana, yaani wako slow, wachezaji wa Simba hawajitumi.
Lakini wamepata matokeo leo.
Sana. Leo wamepata matokeo lakini tuna mashindano makubwa mbele. Lakini mwenendo wao yani wako slow slow. Najua kinachotumaliza pale sisi lile neno mpira biliani lile linatukosti. Mpira biliani lile neno linatukosti. Wachezaji wameshuka, uwezo umeporomoka kwa kiasi kikubwa mno.
Ushauri wako nini kwa kocha Robertinho?
Ushauri wangu kwanza, natoa ushauri kwa viongozi wa Simba Sports Club. Kama kuna wachezaji watawaangalia wakajua kuna mamluki, unaona bwana, wanatumiwa na watu wengine, basi wachezaji wale wapewe adhabu kali, mnaelewa eh? Alafu pia lingine nalo liangalia, kocha awe huru, wamwache awe huru. Wameleta kocha mkuu, unaona bwana, wakasema Juma Mgunda afai, unaona kocha mkuu akapendekeza kocha msaidizi akaletwa, unaona bwana. Kwa nini kocha mwingine Mtanzania umbakishe pale? Lazima pale fitina itakuwepo. Sasa wangetumia maamuzi. Juma Mgunda wangenitafutia kitengo kingine, sababu Juma Mgunda ni ndugu yetu, ni mwana Simba, na wangenitafutia kitengo kingine, alafu kitengo kile cha kocha msaidizi akabaki yule aliyompendekeza kocha. Kuna kipindi Simba inaanza, yule kocha anaingia, walicheza pale, kocha mfumo wa Chama kuuelewa, akamtoa. Yaani jukwaa lote uwanjani pale wanapiga kelele. Unaona maana ya kumleta kocha, kocha anatakiwa awe huru. Unaona bwana, kocha mchezaji akimwangalia akimwona huyu hafai, anamtupa pembeni. Hawa unaona hawa mgongo wazi, utopolo hao. Unaona bwana, wanaonekana wanacheza vizuri kwa sababu kwanza wamewaacha huru makocha.
Hapo hapo kwanza unaposema kwamba Simba makocha hawapewi uhuru, una ushahidi katika hilo unalozungumza kwamba hawana uhuru?
Sasa kwa nini kama ana uhuru kocha mkuu kama ana uhuru, kocha amefanya sabu mchezaji Chama anamwambia bwana, wewe nenda nje, uwezo wako nimeona kidogo umepungua. Watu majukwani wanapiga kelele. Hapo kuna uhuru kweli hapo?
Hao ni mashabiki, so benchi la ufundi.
Mashabiki hao. Sasa mikelele ya mashabiki mpaka kocha sasa inamgharimu, anasema kumbe kipenzi chao ndio huyu. Basi ngoja nichezeshe, unaona bwana. Kumbe na Chama pale alikuwa anataka kutoka kweli. Unaona bwana. Lakini alivyotoka Chama akashtuka akaona hapa bwana kuna neno. Akafanya hivi, akajua mimi narudi, lakini Chama alichukia na mikelele ya washabiki ile naye ilichangia.
Ushauri wako kwenda?
Ushauri wangu mkubwa na uambie uongozi wa Simba, kocha mkuu yule kocha mzuri, isio wanabadilisha makocha kila siku. Unaona bwana, yule kocha wampe uhuru wa kuchagua wachezaji, wampe uhuru wa kuwachezesha wachezaji ambao kocha anawalizia. Unaona bwana, na pia kama kuna Simba fulani mara Friend Simba wanagombana, mimi na washauri viongozi wote wa upande wa pili, sisi wote ni Simba Sports, wa upande huu na upande huu, letu liwe moja, tuendeleze gurudumu hili, sababu tuna mashindano makubwa. Umeelewa? Sababu Simba ndio timu kongwe Tanzania. Yaani hawa Yanga wamepata ujanja kufundishwa na Simba.